Kaka, asalamu alaikum.
Salam.
Habari yako?
Safi kabisa.
Pole na majukumu ya kazi.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani kwanza? Naweza kujua?
Mimi naitwa Shehe Muhammad Salum ama wanaweza kuniita Lakafi Mjerumani.
Okay, Mheshimiwa Lakafi.
Naam, naam.
Naam, Jumuiya ya Wake Up Zanzibar imekuja na swali moja inataka ikuulize.
Ndio. Inshallah.
Labda kama na wewe unaweza tukapata mchango wako itakuwa vizuri zaidi.
Ndio.
Swali lilolitengeneza ni kwamba je, kuvaa nguo fupi kwa wadada au nguo zile za kuonesha maungo yao au nguo tunaita nguo nusu uchi, je, huu ni ustaa?
Ndio.
Ni kitu kizuri kwako wewe unahisi, au unahisi ndo superstar au ndo kuwa tajiri au ndo vipi? Labda wewe unasemaje kwa wewe?
Unajua mimi kwanza kabla sija kwenda on point katika hilo swali, pia ningependa nikumbushe kwamba pia wanawake kuna design nyingi. Wanafahamu. Kuna wale ambao wao wanaishi maisha ya kuact na mara nyingi hawa wanakuwa hawajui nini wanakifanya. Kwa wanawake wa namna hii wao kuvaa nguo fupi kwao ni kama uzuri, yani kuonesha ule uzuri ambao Mungu kawabarikia kwa wanavyohisi kwa akili zao. Lakini kuna baadhi ya wanawake wao kuvaa hivi maanake wapo katika matangazo ya biashara zao pia, kwa sababu watu wanasema biashara ya matangazo.
Biashara kivipi yani?
Ndio. Tunapozungumzia biashara kuna biashara mbalimbali na kila ambacho kina uwezo wa kuingiza faida maanake kinaweza kikawa biashara kwa wengine. Kwa kuna wadada ambao wanafanya kazi za kuuza vile ambavyo wamepewa na Mungu kama neema. Kwa wao wanavitumia vibaya maanake kwa ajili ya kuingiza kipato katika maisha yao.
Kwa hiyo wewe unahisi ni kitu kizuri ama
Lakini hapana, si kitu kizuri hata hivyo. Si kitu kizuri kwa sababu kwa mwanamke yote ambaye amejielewa na anajijua yeye ni nani, kama mwanamke kwanza hawezi kuvaa nguo ambayo inamuonesha, inaonesha ile siri ambayo yeye amepewa, kwa sababu vitu ambavyo vimewekwa siri huwezi kuvionesha hadharani. Kwa hiyo mwanamke mwenye elimu, mwanamke ambaye anajijua yeye nani, basi anajua vile vitu vyote anatakiwa vitunze kwa ajili ya mumewe, sio kwa ajili ya kuwaonesha watu njiani. Na mara nyingi mtu ukivaa nguo za namna ile, ndio wale unasema kwamba watu nasikia wamebakwa, wanadhalilishwa, kwa sababu unakuwa unajirahisisha kwa watu. Vijana ndo sisi tukipita na bodaboda tunakupigia honi kwa sababu tunatamani vitu ambavyo wewe unavionesha kwetu, lakini usingalifanya vile sisi tusingalikutamani.
sasa wewe unawashauri vipi vijana?
Mimi nawashauri dada zangu wavae kwa ajili ya kustiri miili yao. Uzuri hauonekani unapokuwa uchi. Na nifahamu vizuri, hata chakula mtu anapenda kilichofunikwa. Kwa watu watakuwa wanawatumia, alafu mwisho watatafuta vile vinavyojistiri waeke ndani. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana ndoto za kutaka kuishi na mumewe, kuwa mama wa watoto, basi anatakiwa ajitunze, kwa sababu sisi wanaume tunapenda vinavyofunikwa, sio vilivyokuwa wazi.
Asante sana na nakutakia kazi njema.
Asante bwana, shukrani sana. Au sijali bwana.
Maasalam.